Katika kilele cha siku ya Mwananchi tumekutana na mmoja kati ya washereheshaji wa matukio ya michezo, Dakota de la Vida. E bwana, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah tumeiona siku. Hakuna la zaidi hapo.
Sawa bwana, kuelekea katika kilele cha siku ya Mwananchi, mmoja kati ya majina ambayo huwa yana trend sana ni mmoja kati ya ma MC wa sherehe hizi ama matamasha haya ya kimichezo ambaye ni Dakota de la Vida. Kwanza Dakota, kuelekea tamasha la Mwananchi, ni kitu gani hasa cha tofauti ambacho wananchi watarajie na mashabiki wa soka hapa nchini?
Chakula kitamu huwa uambiwi ni chakula gani unachokuja kuwekewa mezani. Cha msingi tu utakachokutana nacho mezani ndio chakula utakachopewa ule. Na cha msingi ni kusubiri tu lile pishi limekaaje, limekaa vizuri, limekaa vibaya ama limekaa vipi. Lakini siwezi kuahidi kwa sababu naogopa sana ahadi. Ahadi huwa inakutia katika kifungo, alafu ahadi itakufanya ufanye kazi kwa pressure. Na jambo la kuhudumia watu 63,000 uwanjani na kuhudumia watu wanaofuatilia kupitia Azam ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kazi inabidi uifanye kwa utulivu na umakini mkubwa sana. Kwa hiyo waamini tu, kwa sababu wao wananiamini. Na mimi nawapenda sana wananchi namna ambavyo wananiamini. Msemaji wetu Ally Kamwe alisema MC gani awe. I say nilichokutana nacho nilisikia faraja sana, nilisikia raha sana, kwa sababu kila comment ya mtu unakuta jina langu lipo. Kila comment ya mtu unakuta jina langu lipo. Kwa maana hiyo wananchi wamenichagua. Umeona, mbali na ofisi kabla ya kupendekeza, kwa sababu ofisi walitoa uwanja mpana kwa mashabiki kupendekeza mtu wao. Kwa hiyo nashukuru wananchi, ni wajibu tu kwamba nitawarudishia furaha ambayo mtafurahi.
Kuelekea siku ya Mwananchi ni mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, na Kaizer Chiefs wote tunajua ni timu kubwa, ni timu imara na wamefanya sajili nyingi sana. Kuna mshambuliaji anaitwa Ranga Chivaviro ambaye alikuwa Marumo Gallants, sasa hivi yupo Kaizer Chiefs. Unadhani mechi ya Jumamosi kati ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs itakuwaje?
Chivaviro alikuwa Marumo Gallants na tulimuona na tumecheza naye mechi mbili. Hivi alifunga goli hata moja?
Alifunga goli moja kule kwao.
hapa Kule kwao 2-1.
Kwenye ushindi wa 2-1.
Basi naona ile ndio lilikuwa goli lake la mwisho kuwafunga Yanga katika maisha yake ya mpira.
Kaizer
Ndio nikisema goli lake la mwisho kuwafunga Yanga katika maisha yake ya mpira ndio liliishia kule South Africa. Kwa hiyo hapa asitarajie chochote cha kuweza kutia mpira wavuni. Hamna hicho kitu.
Bwana Dakota, tuangazie pia kwa upande wa michuano inayokuja mbeleni. Tumeona kwenye draw za CAF zile, anayetoka klabu bingwa hakuna tena nafasi ya kushuka kwenda shirikisho, na anayetoka shirikisho anaaga moja kwa moja. Yaani hakuna ile second chance kwamba anayetoka klabu bingwa anaingia shirikisho. Unadhani hii kwa msimu ujao itakuwa na msisimko wa namna gani kwenye michuano hii mikubwa kabisa kwa ngazi za vilabu hapa barani Afrika?
Hii ni nzuri kwa upande mmoja, lakini pia ni mbaya. Kwa sababu unapoenda kucheza mchezo wote kuna matokeo matatu: kufunga, kufungwa ama draw. Na sio kwamba unaweza ukatolewa mapema ukawa ni mbovu. Timing tu nao mchezo wa mpira wa miguu nao unakuwa hivyo. Labda nikuelekeze tu, simuona sisi tulitolewa na wale Omdurman, Al Hilal Omdurman. Lakini wao walifika wapi na sisi tulifika wapi? Hapa ni wapi? Sisi tulifika wapi? Algeria. Na mimi nikienda. Kwa hiyo vitu hivi kwenye mpira huwa vinatokea. Mimi sijaipenda sana hiyo ya ukitoka juu ukija huko, sijaipenda sana, lakini ni lazima taratibu zifuatwe, na hakika viongozi wangu kupitia usajili tuliofanya wamelisikia hilo na wanalijua kwamba ukiteleza ndege tena hatuzipandi. Na sisi wengine hapa tunaombea Mungu kwa kila nguvu, kila hali, ili tufanye vizuri, ndege ziendelee kupandika. Maana mwaka jana nimebadilisha sana mawingu, panda sana ndege, nimeitwa Ikulu, panda ndege ya Mama Samia, bonge la ndege utafikiri hoteli. Sasa mkitolewa mtalipandia wapi? Haiwezekani. Piga kimbinyiko tu Tanga wapi wapi, shughuli imeisha. Kwa hiyo ina utamu wake hiyo ya kusema ukifeli umetoka, na ina machungu yake. Umeelewa? Kwa sababu mpira wa miguu una tabia moja ya matokeo ya kusurprise. Unaweza ukawa bora na ukatolewa, na unaweza ukawa hohehahe na Mungu akakushikia ukaenda.
Sasa kwa mfano wewe niambie, ule mwaka juzi Simba aloenda mpaka robo finali akaenda kuwasha moto, kulikuwa kuna timu mle?
Za shirikisho zilikuwa za kawaida.
Ne. Au wao Simba walikuwa na kitu gani cha ajabu? Lakini Mungu tu akaamua kuwashikisha wakafika mpaka pale, ila sasa maji na mafuta vikawa vinajitenga. Wao tu wakaonyesha kwamba sisi tumefika kwa bahati, ngoja tuwaonyeshe kilichotufikisha kwa bahati, wakawasha moto uwanjani. Sasa sio hata kuchemsha chai baridi la kule, sio hata kupika, hata ieleweki. Kwa hiyo ndio hivyo, unaweza ukawa mbora na usiende, na unaweza ukawa sio bora na ukaenda. Ni namna tu ya matokeo utakayokutana nao uwanjani. Kwa hiyo mimi nakumbuka mwaka, sikumbuki, kuna mwaka mmoja Greece, Ugiriki, si ndio Greece walichukuaga Euro.
2004 ile.
Unakumbuka eh? Wame draw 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 draw, akaja akampiga nani Mreno, nakumbuka kitu kama hicho. Sio ilikuwa
Hata Ureno wenyewe pia walichukua kwa
sio ilikuwa sio ilikuwa nini? Kwa hiyo uliona Ugiriki mbele ya majina makubwa yalikuwemo mle ndani, ma England, ma Spain, ma Italy, ma Germany, ma Belgique, wote wamo mle ndani Euro wale. Lakini akapita yeye Ugiriki. Baada ya pale
hamna kilichoendelea.
kwa hiyo mpira ndo tabia zake na ndo maajabu yake, na ukiishi ndani ya mpira tegemea surprise wakati wowote. Usijiaminishe kupitiliza. Ndio maana hata mimi zile kauli, hata kama timu yangu bora kiasi vipi, hata kama nacheza na nini hii inaitwa Bwigane Combined Football Club, alafu sisi tuko Premier League, sijui umenielewa, siwezi kuwadharau. Hapa tuongee mwananchi, na mwananchi sasa hivi nina surprise, umeona?
Eh bwana, mambo vipi?
Ah, poa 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 bro.
Hii ni surprise ambayo huu ni msanii wa kwangu wenyewe, sisi Wafaransa wanasema na fabrique, yani nimemtengeneza mimi mwenyewe.
Surprise yako sasa. Maana yake tengeneza mwenyewe, fabrication imetoka.
Huyu ni msanii wangu anaitwa MP3 Bodax, na tumetoa ngoma mpya kwa ajili ya kuanikiza, kuhamasisha wananchi. Nafikiri hebu twende kazi basi.
We. Ah, leo ndo leo akivumbi la jasho. Ah, leo ndo leo akivumbi la jasho. Ah, kila siku tunaimba. Leo ndo leo Dakota de la vida naimba.
De la vida naimba leo njo leo, njo leo, kivumbi na jasho.
Leo njo leo, leo njo leo akivumbi la jasho. Ale leo njo leo akivumbi la jasho.
Leo njo leo, kivumbi na jasho.